Tumekuwa tukifanya operesheni mbalimbali za kukata ya kuteketeza mashamba ya bangi, lakini zoezi ni gumu sana. Unakata leo hapa, kesho unachipuka hapa. Ulikisikia limechipuka hapa, unakata, unasikia leo hapa limechipuka. Kila siku napata taarifa za kukamata vijana na bangi. Sasa hili taifa baadaye litakuwaje kama unaanza kuvuta bangi ukiwa bado mdogo? Na huyu anayevuta bangi anatoka miongoni mwa familia, na familia baba ni ana dini yake, baba ni mcha Mungu, mama ni mcha Mungu, lakini mtoto amekengeuka. Lakini mwingine baba mwenyewe ndiye anamletea nani? Mtoto. Baba, naomba tuombee sana ili pepo la bangi mkoa wa Ruvuma liondoke. Pepo la kuvuta bangi, pepo la kulima bangi ndani ya mkoa liondoke. Linanitesa sana, nakosa usingizi, nasema kwa nini kuna bangi kila siku, bangi kila siku, bangi Nyasa kila siku, bangi Mbinga kila siku, bangi Tunduru kila siku, bangi Namtumbo kila siku, bangi tu Songea na Gongo na Gongo. Baba, tuombee pepo la kulima bangi liondoke, pepo la kuvuta bangi liondoke, pepo la kunywa gongo liondoke. Tena liondoke kwa wote, kwa marika yote, kwa vijana, kwa wazee na kina mama. Baba Askofu, hata kina mama wanavuta bangi. Baba, hata wasichana sasa hivi wanavuta bangi, wanakunywa gongo. Ukivuta bangi muda mrefu unapunguza nguvu kazi ya taifa. Rais wetu halali anafikiria taifa hili lifanyeje lisimame. Sasa wewe leo unavuta bangi. Niwaombe umoja huu wa makanisa ndugu, tuombee pepo la bangi, la kulima bangi na kuvuta bangi na kunywa gongo liondoke.